Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yeye akatokea si pingamizi. Maana aposema sisi, yani mimi mbunge au mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwamba mimi wale wadhamini 13 nimefoji sahihi zao. Hata wale nidhamini mimi, mwingine mamangu, mwingine shangazi yangu, wengine mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. La pili akasema sijapeleka risiti, nilivyoenda mahakamani kuwapa, sijapeleka ile risiti, kwa hiyo mimi sijalipia malipo ya serikali. Kumbe mimi malipo nimefanya nini? Nimelipia. Na nimeambatanisha ile risiti. Na mpaka humu kwenye simu, bahati nzuri yamo.
Ndio.
Ile nini sijui kulipa kwa control number nini nini.
Ukalipa.
Nikapeletewa barua nijitetee. Nikaenda na wale watu 13 waliosema tumefoji sahihi, wakaweka tena wakarudia. Zikaonekana zile zile. Nikaambatanisha na nakala ya ile risiti na nikaprint ya kwenye simu. Yeye tukamwekea pingamizi mambo haya mawili. Wanaokudhamini wanatakiwa watoke kwenye jimbo husika. Watano wakaonekana waonekani kwenye daftari la mpiga kura la hapa. Katika 31 wakabaki 26. Kwa hiyo akawa bado sifa anayo msimamizi, akasema hii hapana. Sababu wanatakiwa 25, mbona wako 26? Hao watano ni kweli. La pili, unatakiwa utoe kiapo mbele ya hakimu. Yeye kiapo fomu kasaini tarehe 19, kapeleka kwa hakimu tarehe 21. Kwenye kiapo ni kosa kubwa kama wewe Mkristo na kipaimara, sasa kukupela katekista.
Mkasimamia kwenye makosa pale.
Tukasimama pale kwamba bana umu yetu hii ionekana kuta ifomu hizi asindike hela kwa mahakama badala ya kuwapa mbele ya. Kwa sababu hata wewe hata rais unaona akiteua mtu, cha kwanza kabla hujaanza kazi lazima kwanza uwape.
Wape.
Hata sisi kabla hatujaanza kazi lazima wabunge tuwape, madiwani waape.
Wape.
Kwa hiyo sheria inasema unaapa mbele ya, na yeye ni mwanasheria. Kwa hiyo akafanya nini bwana? Akapigwa dafu lao, akawa amebutu, akakata rufaa tume. Nako tume ikaangalia, hili ni jambo la msingi kabisa, akapigwa chini.
Kwa hiyo
Lakini pia akawafundisha na madiwani wenzake, kwa sababu na nyinyi mnajua mna timu mbili, kama vidole vyenu vinakaa viwili. Kuna timu ya ule mwingine wa zamani na yeye ya kwake.
sawa.
Wale wa kwake wanaokumbatiana akawafundisha, kumbe anawapoteza wote. Ikala kwao Bumilayinga, ikala kwao Wambi, ikala kwao Boma, ikala kwao. Huyu ilipotea fomu, huyu ni kesi tofauti. Kwa hiyo kushindana, sisi tulikuwa tayari kushindana, lakini kama yeye alikuwa anataka kushindana asingeanza yeye kuweka pingamizi, lakini tena yeye kama mwanasheria angeweka pingamizi ya vitu ambavyo vya msingi
Chama cha Mapinduzi.
Sawa, sawa.
bila babani. Lakini hata tungeshindana kweli, angeshindia wapi mwenyewe?
Sasa.